Mradi huu wa kiwanda cha tofali umetokana na tuna miradi mingi sana halmashauri. Kwanza tuna ujenzi wa ofisi, ukarabati wa hospitali, tuna ujenzi wa nyumba ya mkurugenzi na miradi mingine ya kwenye kata. Mahitaji ya tofali ni mengi sana. Ilikuwa inatulazimu kwenda Makambako kwenda kununua au Njombe, ambapo tofali moja inafika mpaka shilingi 2500. Kwa mradi huu tutaweza kupunguza gharama za tofali, usafiri, lakini pia tutatengeneza tofali zenye ubora ambazo tunautaka sisi. Hiyo unaona hapa ndio mashine ya kuchanganyia mchanga, na hii ni mashine ya kufyatulia tofali. Hiyo rola, huu mtambo wote ni kwa ajili ya kufyatulia tofali. Kwa hiyo tunatarajia wiki ijayo tuweze tumlete mtu wa kuja kuinstall hii mashine.
Tulishanunua mashine hii hapa mpya kabisa, hii hapa gharama yake milioni sio 40 na ngapi? 41. Yenyewe na mpaka rola ya nini, conveyor ya kusafirisha udongo, nini, mchanga, ndio? Yeah. Kwa inakwenda automatic kushift mchanga kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Kwa inapunguza manual work kwa kiasi kikubwa, ndio? Tunawaomba wakazi wa Makete, wakazi wa Makete, tunaomba sana wakazi wa Makete. Tumeleta mashine hii kwa ujumla tunasema ina uwezo wa kuzalisha tofali zaidi ya 4,000 kwa siku moja. Zaidi ya tofali 4,000 kwa siku moja. Tunazungumzia tofali za inchi 5 na tofali za inchi 6, zaidi ya 4,000 kwa siku moja. Tunatarajia hapa tuwe na shift zisizopungua 2 za watu wanaozalisha hizi tofali. Shift zisizopungua 2. Kwa hiyo kama watakuwa na nguvu ya kutosha, tumejipanga vizuri, maana yake tunaweza kutengeneza tofali hata 4,000, hata 6,000, hata 5,000 kwa siku moja. Hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba wakazi wa Makete mjini hapa na maeneo mengine wamepata eneo sahihi la kupata tofali za viwango vinavyotakiwa, viwango bora kwa gharama ya kawaida, sio gharama ya bei kubwa. Tunanunua tofali Makambako 2700, 2500. Tunanunua tofali Mbeya 2400, 2500, 2600. Gharama ni kubwa. Sasa wito wangu kwa watu wa Makete, ndugu zangu wa Makete, wafanyabiashara, najua Makete kuna wafanyabiashara wengi wako Dar es Salaam, wako Mbeya, wako Iringa, wako Morogoro, wako Dodoma. Wale ambao wako maeneo hayo ni kweli hawana muda wa kuja huku Makete, lakini sisi kama wilaya tunawasisitiza waje kujenga Makete, wajenge nyumba nzuri Makete. Uhakika wa tofali bora tumeupata, na tumekubaliana na injinia hapa kwamba ushauri wa kitaalamu kuhusiana na ujenzi wa nyumba mbalimbali halmashauri itautoa kwa gharama ndogo sana. Kwa kama ni mfanyabiashara mkubwa, tunajua wako wengi wako Kariakoo kule, wako kila mahali, wakihitaji kujenga nyumba, tofali zipo za uhakika, na mhandisi wa ujenzi wa wilaya yupo tayari kutoa ushauri wa kiufundi, technical advice kwenye nyumba. Kwa hiyo hata kama uko Dar es Salaam, mfanyabiashara uko Dar es Salaam, huna muda wa kuja huku, injinia atakupa makisio ya nyumba yako nzuri kabisa, atakupa uhakika wa matofali na atasimamia mafundi watakaojenga nyumba yako. Utatoa tu gharama ndogo sana ya usimamizi ya kawaida tu, ile ambayo naamini kwa wafanyabiashara ambao najua Wakinga na watu wa Makete mlivyo, hamwezi kushindwa. Kwa hiyo hapa tunawapa uhakika wa usimamizi kwa maana ya ushauri wa kiufundi, tunawapa uhakika uwepo wa tofali za uhakika za kujenga nyumba za kisasa kabisa. Kwa mimi nitoe wito kwa wakazi wa Makete popote mlipo, Makete kumekucha, njoni mjenge nyumba. Tumeleta mashine, kiwanda cha tofali hapa, matechnician, mainjinia wapo kuwashauri kwamba hata kama ukiwa Mwanza, huko Dar es Salaam, huko Dodoma, huko Iringa, huko Singida, mainjinia, matechnician wapo kutoa ushauri kuhusu aina gani ya nyumba, vifaa vinavyohitajika. Utalipia gharama ndogo kabisa ya kawaida ambayo naamini tutaweza kuimudu.